Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Hassan Nakembetwa mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa mtaa wa Banda Mbili, kata Sombetini, jijini Arusha, amefariki dunia baada ya kujeruhiwa na panga maeneo ya Kisogoni na kisha kuvuja damu nyingi. Akizungumzia tukio hilo, mdogo wa marehemu Elia Nakembetwa ameeleza kuwa siku hiyo ya Jumamosi kaka yake aliletwa nyumbani majira ya saa 3 usiku na dereva bodaboda ambaye ni Msamaria mwema akiwa anavuja damu nyingi na akiwa hawezi kuzungumza. Ameongeza kuwa ndugu yake alijeruhiwa maeneo ya duka la simenti ambapo ni mtaa wa jirani na watu waliomkata panga hawakujulikana mpaka sasa, na jana majira saa 11 alifariki akiwa ndani kwake na wakampeleka mochwari. Akizungumza mwenyekiti wa mtaa huo wa Banda Mbili Bwana Robinson naye ameelezea tukio hilo, huku mama yake mdogo pia akieleza namna ambavyo alimkuta Hassan akiwa katika hali mbaya ndani kwake.
Naitwa Tatu Rajabu. Hasani ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu sababu ni kijana ambaye nimewalea mimi mwenyewe hapa. Alipata ajali ya kupigana na vijana wenzie Jumamosi. Sawa. Akawa amekimbizwa Oljoro akiwa amekatwa panga kichwani. Amekimbizwa Oljoro, lakini Oljoro akakataa kumshona. Sasa kwa sababu ni vijana wakawa wamerudi naye nyumbani. Kesho yake wakawa wamempeleka kwenda kushonwa. Wanaishi ghetto, ni vijana hao. Baadaye nilipopata taarifa zake nikamchukua, najiandaa kumchukua nimpeleke hospitali. Hayo majeraha amekaa nayo takriban siku 3 mpaka leo mauti ulipomkuta. Kwa kweli ni kijana ambaye alikuwa hana shida na mtu, mpole, mcheshi, mnyenyekevu. Kwa hiyo hakuwa na shida na mtu yote hapa mtaani. Na aliletwa tu akiwa tayari ameshaumia. Ndio asubuhi tulimrudisha hospitali, alienda na mdogo wake hospitali, akawa ameshonwa ile sehemu pale pale alipokuwa amekataliwa mara ya kwanza. Akawa amepelekwa tena pale pale, akawa ameshonwa na dawa za maumivu akawa amepewa. Kwa hiyo baadaye sasa wakati nimeingia ndani hapo geto kwao kumpatia uji, alikunywa tu vizuri na nini. Nikawa nimemwacha na mdogo wake, nikawa nimetoka, akanipigia simu akaniambia amezidiwa. Kwa hiyo niliporudi katika harakati za kumchukua kumkimbiza hospitali akawa amefia njiani. Kwa kweli hatujawatambua mpaka sasa hivi kwa sababu tulikuwa tunasubiri kauli yake yeye apate kauli atueleze basi kwamba nani alimshambulia. Lakini ikawa bahati mbaya hajatuambia bado mpaka mauti yamemkuta. Hapana, kuna muda alikuwa anaongea, kuna muda haongei hivyo. Alikuwa ananiambia tu natafuta funguo zangu. Yaani maneno yake mengi ilikuwa tu ni anatafuta funguo. Sasa hajatuambia kwamba ni funguo za wapi, lakini alikuwa ananiambia tu natafuta funguo mama. Namwambia funguo gani unatafuta? Akaniambia mimi natafuta funguo zangu. Hapana, wasipende kuzusha tu maneno wasiyojua. Ukweli ni kwamba tulikuwa tunampeleka hospitali, kwa hiyo akafia njiani.
Yaani kisema ukweli, japokuwa mimi nilivyomwangalia amekatwa kama sio kisu basi ni panga.
Sio ajali ya toa kama ambavyo tumeambiwa.
Hapana.
Waliomleta unawajua?
Yule dereva toyo mpaka hata leo alikuja akamuona.
Yeye ulipomuuliza alisemaje?
Alimkuta tu pale, maana si anajulikana.
Amemkuta chini, akamkokota akamleta nyumbani.
Akampeleka paka wapi? Kituo cha polisi, kapewa ile barua inaitwaje sijui. Akamleta hapa. Alipomleta hapa na mimi kweli nikashindwa hata kulala, nikanyosha tena moja kwa moja hospitalini. Ndio hicho kitu ambacho kimenikumba, ndugu yangu ameniacha.
Pole sana.
Asante. Yaani huyo ndio kaka yangu wa pekee. Mama mmoja na baba mmoja. Baba alitangulia, mama yuko hai sasa hivi. Kwa tulibakia tu wawili. Kwa ndio tulikuwa tunasaidiana kwa kila kitu. Kwa mimi ndo nilikuwa nimesimama kipaumara yani mpaka leo hii ameniaga katika mikono yangu. Anaitwa Hasani Nakembetwa. Kakaangu alikuwa na studio. Mimi nilikuwa nimeajiriwa pale Magogo.
Saa 2, saa 1 amenipigia wakati nipo kazini, tukaongea tu vizuri, akaniambia ukienda pale hivi kuna huyu mdogo wetu Abu, unitumie SMS nimpigie niongee naye. Nikamwambia sawa. Haya basi, mimi nilivyofunga kazi nikawa nakuja namtumia SMS, kimya, majibu hamna, wala hata ipigwi simu. Nikawa na wasiwasi. Tumekaa hapo watatu, huyu hapa Daudi na mdogo wangu huyu Abu. Tunashangaa naletwa, kumwangalia na ngeu. Kweli nilishikwa na huzuni hapo hapo. Tulimpeleka hospitali. Nilimpeleka hospitali. Kweli nilijichanga changa kadri niwezavyo. Nikafanikiwa kile kidonda kikashonwa na daktari akanipatia zile nani vidonge kawa natumia. Kisema ukweli mimi sijui, maana ameletwa, kumuuliza kweli alikuwa haongei. Simu nikamuuliza simu sasa iko wapi, hata uniambie niwajulishe hata ndugu zangu. Hamna, haongei. Kweli nilipigwa na butwaa. Yaani ukimsalimia, yani imezidi sana sekunde 3-4.
Anasemaje?
Yaani nikumsalimia tu anaitikia basi. Lakini nilishukuru alikuwa anakula chakula, alikuwa anatapika. Kakangu alikuwa tu ni mpambanaji wa kawaida. Anajishughulisha na hii studio. Sawa usanii alikuwa anaimba imba, lakini alikuwa hajakomaa sana. Level yake ilikuwa bado, yani niseme changa, yani sawa na mtoto mchanga, yani bado anatambaa. Mi naiomba tu serikali inisaidie, maana hata mimi sina hata picha kamili, lakini hapo kakangu hata ukiangalia hata wewe alikatwa.
Jeraha ilikuwa la wapi?
Ni hapa hapa kisogoni. Umeona ndo hivi ilivyokuwa sasa.
Kichwani.
Nilimpeleka nikalipia pale akashonwa na vidonge akapatiwa.
Mimi naitwa Robinson, mwenyekiti Bana Mbili, na niko nyumbani kwa marehemu hapa. Kwa ujumla mimi nimepokea taarifa tu kwamba kama ulivyonipigia simu, nikafika eneo la tukio, nikaambiwa kuna msiba umetokea, lakini nilipofika hapa sijakuta mwili, sijakuta chochote. Nilichokikuta mimi ni kwamba kuna msiba umetokea, na bahati nzuri ndugu wa karibu wa marehemu wamejaribu kunieleza. Baada ya kuwauliza nini kimetokea, wakanieleza ndugu yao alipata majeraha, alipata majeraha, kaletwa hapa, wakamkimbiza hospitali kupata matibabu. Na leo wakati wanamrudisha, wanampeleka tena hospitali kupata matibabu kwa mara nyingine, amefarikia njiani wakiwa wanaenda hospitali. Kwa hiyo kwa ujumla nawapa pole, natoa pole, maana ni taarifa ni nguvu kazi imepotea. Isipokuwa kwa maelezo ya ndugu wa marehemu alishambuliwa kichwani. Jeraha lipo kwa picha niliyoonyeshwa, lakini ni ngumu kutambua kuwa ni aina gani imetumika kumshambulia. Kwa msingi tukio kama hili linatokea, kwanza mtu awahishwe kupata huduma za kwanza au matibabu, lakini la pili kufuatilia kujua sasa chanzo hasa ni nini, maana inavyoonekana hajaumia ndani ya mtaa, ameumia maeneo ya duka la simenti kwa maelezo ambayo nimeambiwa. Sasa duka la simenti ni mtaa mwingine, ni kata nyingine, lakini taarifa hizi sasa nimeshtushwa kupata taarifa za msiba, sikupata taarifa nyingine yoyote kwamba kuna mtu kaumia au anahitaji msaada wala la. Kwa kweli ni ngumu sana kusema jitihada za pekee ni ngumu, yani sasa inakuwa ni ngumu kujua kwamba nani kahusika, maana sasa kitu kimetokea kata nyingine, eneo lingine, sasa ni ngumu kusema kwamba nitabaini. Ingekuwa hata ndani ya mtaa ningesema sasa hapa labda huenda kuna jambo, labda nifanye ufuatiliaji kuanza kudadisi pale, lakini sasa eneo lenyewe nasema duka la simenti. Sasa duka la simenti ni kaeneo kakubwa kidogo, kuchukua tahadhari, kwa sababu kama mtu ameumia, sijajua ameumia kwa kupigwa, kwa kupigana au namna gani, vipi, sijajua. Aidha kwa kuwa anasema kwamba hata simu yake imeporwa, yamkini ni vibaka wa maeneo hayo, yamkini huenda vibaka walimkata, wamemvizia. Unajua mtu kama kibaka, yeye kazi yake ni kupora. Sasa anapora kwa staili nyingi, akujeruhi, achukue mali zako aweze kwenda.
Sasa hii ni kuchukua tahadhari kwamba sasa tupambane na haya mazingira haya ya vibaka.
Kwa majina anaitwa Salim Rajab Dagau. Kwa kweli tukio hili la huyu kijana kwa kweli limenihuzunisha mimi kwanza mwenyewe, kwa sababu ni kijana bado mdogo, nguvu kazi ya taifa ya kesho kutwa. Sasa kwa kweli hii imenihuzunisha zaidi. Mimi nilikuja hapa nikawa muda umeenda, nikakuta gari inaondoka. Kwa hiyo kwa kweli taarifa rasmi sijaipata. Baada ya kuulizia nikaambiwa kuna kijana amefariki hapa, sasa amepelekwa mochwari. Kwa hiyo sikupata mtu kunipa maelezo zaidi ya ndugu ambao walikuwa wameshaondoka na mwili. Kweli jeraha nimeliona kwamba, lakini sikujua ni kwa jeraha limeonekana kama haijulikani la panga au la amepigwa jiwe. Kwa hiyo jeraha lipo, ila sijajua nini zaidi kimesababisha hiyo. Vijana wetu wa mtaa huu na sehemu zingine nawapa tahadhari. Sasa hivi ni hali ni mbaya, kwamba hali ni mbaya kwa sababu vibaka wamekuwa wengi. Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari, na hata wao vijana wachukue tahadhari. Na pia jambo kama haya, mambo kama haya, na wao pia wao wanatoa taarifa kwenye serikali ya mtaa, ili kama kuna mhalifu ambaye yuko maeneo ya wanayomjua, wanaweza kupeleka taarifa kwa mtaa. Ndio chanzo kinakuwa hivyo. Sasa huyu kijana tukio lake lililotokea limetokea nje ya mtaa wetu. Kwa hiyo kwa kweli huko siwezi kujua ilikuwa ni shida gani.
Sisi taarifa kama taarifa tumeletewa mida ya saa 3, kaletwa na dereva Toyo, kaambiwa wamemkuta hapo duka la simenti. Hatukuelewa kinachoendelea, kuja kumwangalia ametapakaa damu. Jukumu tuliochukua tukampeleka hospitali. Jeraha lake kuliangalia hatuwezi tukafanua vizuri kwa sababu sisi hatujui amepataje hilo jeraha. Sisi tumekuja kumuona ni mtu mwenye jeraha, hatujajua kapondwa na nini au kakatwa na kitu gani, sisi hatujajua. Alikuwa ni mpambanaji wa kawaida, alikuwa anapambana na studio, pia alikuwa ni msanii. Ndio hivyo vitu ambavyo alikuwa anapambana kwenye maisha yake. Kwa haraka haraka jeraha sio hatuwezi tukalitambua kwa haraka haraka ni jeraha la kitu gani kimesababishwa na kitu gani. Kwa hatuwezi tukajua. Jeraha liko hapa kisogoni hapa nyuma.